Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwafikia kuipata ibada hii tukufu, ibada ya Juma. Biidhnillahi alkarim, kwa dakika hizi chache tunataka tuzungumzie maudhu aljuu jundun min junudillah, njaa ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini maudhui haya? Takriban wiki mzima nikiangalia, nikifuatilia habari, tunaona Kenya imeathirika kiasi kikubwa na janga la njaa au janga la ukame. Jana nikiangalia habari wasema watu milioni 4 waathirika kwa janga la njaa, au labda ni mimi sikuelewa, lakini nadhani ni kitu kama hivyo. Taban, hii ni kuonesha Mola Subhanahu wa Ta'ala ameleta kitu katika nchi yetu na katika jamii zetu. Alhamdulillah, tumshukuru Mola kwamba huku kwetu haijafika na inshallah haitofika, lakini mwenzako akinyolewa chako kitie maji. Sasa Uislamu na njaa au Qur'an, masala kama njaa imezungumza nini na kuna muongozo gani na tunifunzo gani kwetu sisi? Mola Subhanahu wa Ta'ala ana majeshi mingi sana. Walillahi junudu samawati wal ard. Kisha Mola atuambia wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, kwamba Mola ana majeshi ya mbingu na ardhi. Kisha atuambia tena wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua majeshi ya Mola isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake. Kuonesha Mola ana majeshi mingi sana. Na ukisoma Al-Qur'anul Karim utapata picha na utapata anwa ya majeshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwasoma mathalan Qaumu Lut, Qaumu Lut ni watu ambao kwamba walikifanya machafu. Sayyiduna Lut alayhi salam akiwaedhea na kuzungumza nao, lakini wapi, jamaa hawasikii. Mola Subhana atuambia katika surati Hud, faja'alna 'aliyaha safilaha falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandud. Mola atuambia walipo au ilipokuja adhabu yetu au amri yetu, tulikichukua kile kitongoji, ja'alna 'aliyaha safilaha, tukakifanya juu chini, kisha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud, tukawateremshia mvua ya mawe. Kwa hiyo hata mvua ya mawe pia ni katika majeshi miongoni mwa majeshi ya Mola, au mawe ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Mola Subhanahu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hiyo hiyo surati Hud, ukimsoma Nabiyullah Shuaib alayhi salam, Mola atuambia walamma jaa amruna najjayna Shuaiban walladhina amanu ma'ahu rahmatan minna au birahmatin minna. Kisha Mola Subhanahu asema wa akhadhat as-sayhatu alladhina kafaru, wa akhadhat as-sayhatu alladhina kafaru. Mola Subhanahu asema tukawapatiliza au tukawapelekea ukee. Kwa kuna watu waliadhibiwa kwa ukee, ukelele. Ukelele mmoja tu ikawa ni sababu ya kuangamia watu wote. Sasa angalia, miongoni mwa adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Ni ukelele, ni jundun min junudillah. Ukiwasoma kadhalika mitumi hao hao, ukisoma surati Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi', ukisoma hii sura mpaka mwisho utaona anwa za adhabu za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola asema kuna watu waliangamizwa na upepo, rihan sarsaran, upepo wenye kuendelea. Watu waliangamizwa kupitia upepo. Watu waliangamizwa na mvua. Wasome watu wa Nuh alayhi salam, Mola asema fafatahna abwaba as-samai bima'in munhamir wafajjarna al-ardha uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Kwa kuna watu waliangamizwa na mvua. Kwa na mvua ni jundun min junudillah. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala ana majeshi mingi sana. Soma surati Alam tara kaifa fa'ala, surati al-Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabi al-fil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil. Sasa angalia watu ambao kwamba walikuwa wakienda wakivunja al-Kaaba, Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwatumia ndege tu, tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil, ikawa wale ndege wamebeba mawe au vijiwe wawaangushia wale ambao kwamba walikuwa wakienda kuivunja nini? Kuivunja al-Kaaba. Kwa Mola Subhanahu miongoni mwa majeshi yake pia ni ndege, vindege kwa nasi ya Al-Qur'anul Karim. Bali ajabu zaidi ukiisoma aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kadhia ya Sayyiduna Musa alayhi salam na watu wake. Sayyiduna Musa, watu Banu Israil, watu waliokuwa wakaidi, watu waliokuwa washindani, wakiambiwa hili wafanya lile. Mola Subhanahu wa Ta'ala aliwapelekea adhabu, anwaa min al-adhab. Mola Subhanahu asema fa arsalna alayhim at-tufan wal-jarad wal-qummal wal-dhafadi' wad-dam ayatin mufassilat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Watu wa Musa alayhi salam, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema walipokufuru neema za Mola, Mola Subhanahu asemaje? Akawateremshia wao, akawaletea atufan, mafuriko. Ikawa mafuriko kweli kweli. Wakaenda kwa Sayyiduna Musa alayhi salam, ya Musa, tuombe dua kwa Mola, Mola akituondoshea hili tutakuamini. Sayyiduna Musa akainua mikono, lakini wapi, jamaa wakarudi kule kule walipokuwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala akawaletea pandi, parare. Ikawa kuna parare kiyama ndani ya mji, wakala mazao yao yote, ikawa hawana chakula. Wakaenda kwa Sayyiduna Musa, Musa, tuombe kwa Mola tuondoshee, uko akituondoshea tutakuamini. Lakini wapi, wakaombewa kwa Mola, parare wakaondoshwa, lakini wamebakia na msimamo ule ule wa kutomwamini Musa. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema tukawapelekea al-dhafadi, Vyura, ikawa mtu akinywa chai ametia kikombe cha chai, mara chura ashaingia kwenye kikombe cha chai. Mtu ametia maji ataka kunywa, mara chura ashaingia kwenye kikombe cha maji. Ikawa kuna vyura wengi sana. Walqummal, Mola aliwapelekea mpaka tawa, ni jundun min junudillah. Wadam, Mola aliwapelekea mpaka damu. Ikawa mtu akienda mtoni kwa ajili ya kuchukua maji, akienda yuwataka kunywa, kumbe ameshika damu, amechukua damu. Mtu atia maji kwenye kikombe akitaka kupeleka, kumbe yale maji ni nini? Ni damu. Ikawa watu hawana maji ya kunywa, mahali kila mahala ni damu. Ni jundun min junudillah. Zote hizo ni anwa za majeshi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala pindi anapotaka kumwadhibu mwanadamu. Na miongoni mwa majeshi ya Mola, hizi ni anwa za majeshi, na ukisoma sana Qur'an, ukifuatilia ni nyingi sana sana sana. Na miongoni mwa majeshi ya Qur'an au majeshi ya Mola Subhana iliyoelezewa ndani ya Al-Qur'anul Karim ni njaa. Mola atuambia, wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bian'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan, Mola apiga mfano wa kitongoji. Kitongoji chenyewe mufassirina wasema ni Makka. Kanat aminatan mutmainna, mji ambao kwamba ulikuwa ni amina mutmainna, dua ambao kwamba iliombwa na Sayyiduna Ibrahim, waj'al hadha albalada aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat. Aminatan mutmainnatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan, riziki ikija, vyakula vizuri ndani ya Makka, vyakula ambavyo kwamba ni mji wa jua, lakini kukitoka matunda mazuri ndani ya Makka. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, falamma kafaru bian'ami llah au fakafaru bian'ami llah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i. Mola Subhana akawaonja na vazi la njaa, wal khawfi bima kanu yasnaun. Kwa hiyo twaona kwamba njaa ni jundun min junudillah. Kwa hiyo huenda njaa ambayo kwamba imeingia Kenya ikawa ni jundun min junudi la, ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Mola Subhana. Ataka sisi turudi nyuma, ataka sisi kama kuna mahala tumekosa turekebishe, kwa sababu ni jundun min junudillah. Hujui ni wakati gani litatufikia. Watu wamekufa na njaa, wanyama wamekufa sababu ya ukame. Ni jundun min junudillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Umar radhiyallahu anhu, wakati wa khilafa yake awaelezea jamaa, ambaye nyinyi shukuruni, sahihi Mola mambo ameyafungua fungua, kwa sababu Sayyiduna Umar katika serikali yake, katika mambo makubwa aliyoyafanya na aliyoyawekea mkazo sana na aliyokuwa akiyafuatilia ni watu wasiketi na njaa, watu wasiketi na njaa. Alikienda kijumba baada ya kijumba kuangalia kuna chakula, kuna tatizo gani hasa la upande wa chakula. Kama kuna tatizo yuamrisha kutolewe chakula katika Baitul Mali, kipelekwe katika nyumba kama ile. Yajaribu kuondosha njaa na ukame wa fi'lan, akafaulu kiasi kikubwa sana. Na ndiyo kazi ya uongozi, ndiyo kazi ya uongozi kuhakikisha wananchi wake kama mambo kama haya yajaribu jinsi gani ya kuyasolve kwa kadri ile ambayo kwamba yeye ataweza. Kwa Sayyiduna Umar alifaulu sana wakati wa khilafa yake kwa janibi hili, akawaambia masahaba, kaambia shukuruni nyinyi sahihi mwala vizuri, Laqad ra'aytu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaltawi min al-ju', limuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akilitatia tumbo lake, yaltawi batnahu min al-ju', akilitatia tumbo lake kutokamana na njaa. Mtume alikuwa akichukua jiwe akiliweka kisha kifunga na kitu ili nini? Ile njaa ipungue. Angalia watu walivyokuwa wakiishi. Sayyidina Umar anambia, shukuruni nyinyi, shukuruni sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam nilimuona ameshikwa ni njaa, kuonesha kwamba njaa ni jundun min junudillah. Na mtu awe kiburi kiasi gani, awe jabari kiasi gani, lakini upande wa njaa huwa hana namna. Mtu akiwa na njaa hata awe na kiburi vipi, kile kiburi chote hupotea. Mtu akiwa na njaa hata awe na matusi vipi, matusi yote hupotea. Sababu ni njaa. Sababu ni njaa. Wewe uwe na mapesa utakavyokuwa, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akuweke mahala ambapo kwamba hauna chakula ambacho kwamba utakula. Angalia mtu yule jinsi gani atakavyokuwa dhalili, kwa sababu Waswahili wakwambia njaa ni mwanamume, sio? Kwa sababu ukiwa na njaa huwa huna nguvu ya aina yoyote. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walipitia mambo kama haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwatoka yuwapambana na Abu Bakar na Umar. Alipopambana na Abu Bakar na Umar usiku, akamwambia jamani, ma akhrajakuma, ni kitu gani kilichowatoa hadhihi saa wakati jamani usiku, nyi bado mko nje, mmetolewa na nini? Akamwambia aljuu ya Rasulullah, njaa ndio imetutoa. Mtume akamwambia walladhi nafsi biyadi ma akhrajakuma au alladhi akhrajakuma huwa alladhi akhrajani, na hapa kwa Mola kile ambacho kwamba kimewatoa nyinyi ndicho kilichonitoa mimi. Mimi pia nimetoka sahihi, sababu ni njaa. Nenda kuangalia nitatafuta nini cha kutia tumboni. Twendeni. Wakaenda kwa mmoja kati ya masahaba aliyokuwa mkarimu sana. Masahaba kama wale Sayyidina Abu Bakar na Umar na Mtume, walipokwenda katika nyumba ya yule wakampata mwanamke, baba hayupo, bwana kama yule hayupo. Wakamuuliza yuko wapi? Kaambia ametoka kidogo. Mara ghafla yule bwana yuingia akamwangalia Mtume na Abu Bakar na Umar, hawa hii njaa imewamaliza, hawa wana njaa. Haraka yule bwana akasema ma ahadun akramu dhuyufan minni, ma ahadun alyawma akramu dhayfan au dhiyafan minni, hakuna mtu ambaye kwamba ana ugeni mtukufu leo kuniliko. Yani ugeni wa Sayyidina Rasulullah, ugeni wa Abu Bakar na Umar. Mtume akawa sahaba kama yule akawaandalia chakula, Mtume akala na masahaba wakala. Kisha Mtume akamwambia Abu Bakar na Umar, wala tusalunna yawmaidhin au yawma alqiyama an hadha alna'im, siku ya kiyama mtaulizwa kuhusu hii neema, neema ambayo kwamba mumetoka nyinyi muna njaa, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akawatafutia njia mukapata riziki. Hili ni neema, na Mola Subhanahu wa Ta'ala atawauliza kuhusu hili neema. Maashara almuslimin, hali ambayo kwamba sisi tuishi nayo leo, pengine watu wa Coast na sehemu nyingine, alhamdulillah, janga kama hili halijatufikia, na tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala asilifikishe, na ambapo kwamba limefika tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala aliondoe. Ni neema, wala tusalunna yaumaidhin an hadha an-na'im, tutaulizwa siku ya Kiyama na neema kama hii. Tutaulizwa siku ya Kiyama. Kuna wakati katika nchi yenu jamii fulani au sehemu fulani walikuwa na njaa, lakini nyinyi alikuwa tatamattaun mastarehe na vyakula. Mulipatiliza vipi neema kama hii? Muliishukuru vipi neema kama hii? Muliitambua vipi neema kama hii? Tutaulizwa maashira almuslimin. Leo twala twamwaga, leo twala twamwaga. Mtu chakula Kupika vyakula vingi kisha kana kidogo, chengine chote mtu akamwaga. Kuna watu wafana njaa. Twafanya israfu katika maji. Kuna watu hawana maji ya kunywa, ukame umewamaliza. Wala tusalunna yaumaidhin an hadha an-na'im, tutaulizwa siku ya Kiyama na neema kama hii. Kwa nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia Abu Bakar na Umar kwamba mumepata chakula mlipokuwa na njaa, basi hii ni neema na mtaulizwa. Na sisi tumepatiwa chakula wakati wenzetu wana njaa katika nchi kama hili, wala tusalunna yaumaidhin an hadha an-na'im, tutaulizwa siku ya Kiyama na neema kama hili. Maashara almuslimin, tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni wenye kushukuru neema yake na kila neema ambayo kwamba ametupatia. Tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala libasa aljuu ambayo kwamba amewaonja nayo sehemu fulani katika nchi yetu, tumuomba Mola awaondoshe, na tumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala libas kama ile asituletee. Tumuomba Mola atukithirishie neema na wale awaondoshee hali ambayo kwamba wako nayo, awaletee hali nzuri ya zaidi waliokuwa nayo mwanzo, na Mola atatuwafikia, Mola atatatulia matatizo yetu ambayo kwamba tuko nayo, na Mola kila shida, kila aina ya dharubu ambayo kwamba mtu anayo, kwa baraka ya masiku haya na siku kama hii, ni Mola Subhanahu wa Ta'ala atamtatulia. Wallahu yaqulu al-haqqa wa huwa yahdi as-sabil. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.